Hili eneo, mwenye hii ofisi nafahamiana naye kiunaga ubaga.
Eh? Wewe.
Mimi tena.
Yaani Sekela, hivi kwa unafahamiana na watu wengi hivi?
I'm Sekela, by the way, don't forget that.
I know it.
It's a nice place. Sehemu nzuri sana.
Sana.
Anyway, nilikuwa na shida na Zakaria, si nimekuta?
Ah, Zakaria hajafika kazini toka jana.
Okay. Na Albert?
Albert pia bado hajafika.
Sekela.
Albert, mambo?
Oh, vipi?
Thank you.
Asante, niambie.
Poa.
Mzima?
Mzima, karibu.
Awe, karibu.
Naona una maisha marefu.
Ah.
Nimetoka kukutaja sasa hivi and here you are.
Una matatizo wewe.
Aha.
Karibu, vipi?
Asante.
Umeagizwa na bosi, maana huwezi kuja hivi hivi. Najua.
Really? Kwa mimi siwezi kufika hapo kwako mpaka niagizwe na bosi. Eh?
Najua hilo.
Sasa leo ndo nimefika. Actually nilikuwa nataka kuongea na wewe. Tunaweza tuka move pembeni kidogo?
Sasa
Albert, nasikia Zakaria hajafika ofisini tangu jana. Umewasiliana naye?
ja, niliwasiliana naye, sema akanambia atakuwa bize katika siku mbili tatu hivi, kuna vitu vyake anaviweka sawa.
Hautaamini ninachotaka kukuonyesha muda huu. Walimwengu na dunia yao. Jione.
Nini?
Take it.
What?
Mkome, mkae na wake zenu.
No. Zakaria huyo?
Unajenga na wewe kupanic.
Hapana. Hapana, Zakaria hawezi kufanya hichi kitu.
Ni yeye.
Hii wameedit hii, hao watu wa mitandao hao wameedit hii. Zakaria hawezi kufanya ujinga kama huu. Hawezi.
Yeye.
Sasa kwa nini kafanya hivi?
Yeye ndio nianzie wapi? Albert, Zakaria, huyo unayemuona. Alifumaniwa na mke wake akiwa na mdogo wangu. Hilo ni 9. 10. Anasikia ndio kutaka kumbaka rafiki wa mdogo wangu. Mimi sijui wanaume mnafeli wapi. I don't know. Sasa basi, mke wake akamwekea kilevi kwenye kinywaji, akamfanyia hayo anayoyaona. Haya, unasemaje editing?
Unajua mimi nilikuwa siyajui hayo. Yaani nilikuwa sijui hata moja kiukweli. Sababu nakumbuka mara mwisho nimewasiliana naye ananiambia mimi niko busy, kuna vitu vyangu navifuatilia. Sasa lakini no. Twende kwake.
Unahisi ni sahihi?
Ni sahihi kwa sababu hata twende tu kwake. Twende kwake.
Okay.
Natoka mara moja. Sawa.
Haya.
Kuna narudi muda si mrefu.
Baby, I'll come back.
Hamna bwana, sio hivyo. Nimekuelewa. Haya. Sawa, nitakupigia basi baadaye kidogo. Yeah. Vipi?
Safi tu, Shaumu.
Marahaba.
Mbona umetoka bomba hivyo?
Nilikuwa kwenye mkutano wa kina mama.
Kwa kumbe wanawake mkikutana huko mnapiga vitu, sio mchezo. Ah, leo umependeza. Sio mnafiki.
Katika siku ulizotoka bomba, leo umetoka bomba.
Haya, niambie. Kuna jipya?
Jipya lipo mama. Mimi mama nimeona nifanye biashara.
Wewe huyo? Biashara.
Ndio.
Biashara gani?
Nimeplani nifungue duka ambalo nitauza vitu tofauti tofauti.
Sikia nikwambie Ruby. Mimi sitaki unijie tu hapa na maneno matupu. Sijui unanielewa? Nataka unijie na bajeti. Bajeti yako yote. Kwamba unataka hasa kuuza nini na kinahitajika kiasi gani. Sijui umenielewa?
Shaka ondoa kwa hilo. Sawa? Shaka ondoa kabisa. Hapo utaona mwanao jinsi gani nilivyokuwa kichwa. Nadhani hapo utakuwa nimekuridhisha.
Nitaiangalia vizuri.